Point inasema it is God who help us to avoid sin. Ni Mungu anayetusaidia kuepukana na dhambi ama na makosa, whatever it is, kuepukana na. So unaposikia mtu anakuambia oh, eti sijui nini, eti acha, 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 unaacha acha na unasikia Mungu ndiye anayetusaidia. Anasema it is God who help us to avoid sin, who help us to avoid sin. Ni Mungu anayetusaidia kuachana ama kukataa dhambi. Tito 2:11. Kwa hiyo point. Tito 2:11.
Tito 2:11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Hebu tusomee tena watu waisikie vizuri.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
imefunuliwa,
imefunuliwa.
nayo yatufundisha kukataa ubaya wa tamaa za kidunia.
Hiyo ndio inakufundisha kukataa ubaya wa kidunia. My friend, huwezi ukajifundisha kwa akili zako, huwezi ukajifundisha kwa juhudi zako kuacha usherati, huwezi ukajifundisha kuacha ulevi. Ni neema, maana imefunuliwa. Anasema ndio itusaidiayo kuacha ama kukataa ubaya wa dunia hii. Haleluya, tumsifu Yesu. So usiweze kusema kwamba eti mtu anakwambia acha. Yaani unakuta mtu hajaokoka lakini unamwambia acha usherati. Ataacha usherati aje? Unasikia mtu hawezi. Ni neema ya Mungu inaweza kukusaidia kuacha. Kwanza mlete katika neema maana imefunuliwa. So hawezi acha kwa juhudi zake, hawezi acha kwa nguvu zake, hawezi acha kwa akili zake. Ni neema maana ndio inatusaidia kuacha. So you cannot, it is God who help us to avoid these things za dunia. Si wewe. Inasema aje? Tukumalizia.
Anasema tupate kuishi kwa kiasi.
Tupate kuishi kwa kiasi. Huwezi ambia mtu aishi kwa kiasi asikunywe sana na hajaokoka. Sasa na hana kitu kumsaidia ili asikunywe sana, unamwambiaje? Tunamwambia usifanye usherati sana na wanawake wengi, na huyu mtu hajaokoka. Tunafaa kukaa na mwanamke mmoja. Atakaaje na hana kitu cha kumsaidia kukaa na mwanamke mmoja? Lazima umlete kwa yule ambaye anaweza kumsaidia. Lazima umpeleke kwa mtu ambaye anaweza kumsaidia kukaa na mke mmoja. Haleluya. Vile tukati hawezi kukaa, lakini sasa ni kama wanasemanga si unajua najua na Kimeru lakini sijui na Kiswahili. Najua na Kilugha. Ile unasemanga ile ya kufanya hivi. Ile ya kugrade zile mahindi kwa kanisa ile na mti kingi. Sasa anasema iko acha nisikie, maana kuna maybe kuna mtu anaweza nisikia hiyo kingri. Anasema ni mwako ora roho na ntre. Sasa unaelewa maana ni tumejaribu kuexplain. Sasa ni kama uweke maji mahali pale alafu ukonge hivi uone kama inatoka. Haiwezi change. So unapoambia mtu kama huyu akae na mke mmoja, my friend, na utamleta hapo, ni kama kufanya hivyo. Hivyo nimesema. Haleluya. So lazima umlete kwa yule ambaye anaweza msaidia kukaa na mke mmoja, kutosheka na mke mmoja. Haleluya. Huwezi hivi kama huna kumsaidia. Umemalizia?
Nimalizia, nasema na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ya, nimemaliza.
Sawa. So tumepata kwamba Mungu ndiye anayetusaidia, ama Roho wa Kristo, ama Roho ndiye anayetusaidia kuacha, si sisi. Yes.
Kwa nataka nisome kipengele kingine kina match Zekaria chapter 4 verse 6. Acha tafute version ya Kiswahili. Anasema hivi: Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Si kwa uwezo
Wala kwa nguvu,
wala kwa nguvu,
bali ni kwa roho yangu,
bali ni kwa Roho. Sasa hii ni kitu ambacho unafaa uelewe.
Ya kwamba yes. Unafaa uelewe hii kitu kwamba Mungu ndiye anayetusaidia. So wewe ambaye mhubiri unaambia watu ambao hawajaokoka waache ABCD, unafanya kazi bure. Unafaa uelewe si wao wenyewe wanaweza kujitoa. Alafu kwa mfano unaambia mtu eti acha dhambi ili ukuje uokoke. Atawezaje kuacha hiyo dhambi? Yeye mwenye anayemsaidia kuacha dhambi hujamleta kwake. Huwezi ukaacha dhambi kama una mtu wa kusaidia ama una chenye kinakusaidia kuacha hiyo dhambi, anakuambia uache. Kwanza leteni watu kwa Kristo jameni, ili waweze kuacha dhambi. Haleluya. Wahubirieni wokovu wa Yesu, hauna vigezo. Kwanza wakikuja hapo sasa ndio wataweza kuacha kile ambacho unataka waache. Na ikiwa mtu anaweza kuacha, unamuitia nini kwa Yesu? Kama mtu anaweza kuacha hiyo dhambi ama hiyo kitu unasemea aache, unamwambia akuje kufanya nini kwa Yesu? Kama mtu anaweza acha hizi vitu unamwambia aache ili akuje, anakujia nini?
Hata akiacha na hajamwamini Mungu bado ni kazi.
Ni kazi bure. Maana unafaa umlete kwanza kwa Yesu. Umwaminishe Yesu. Yes.
Hebu sikia Tito 1, Tito 2 hiyo tumesoma kuanzia 1. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wasee wawe. Nafikiri haya ndio mambo anasema neema inatusaidia kwayo, hadi kuacha ubaya. Maanake ulazimishi, hufai kulazimisha mtu. So inasema ya kwamba wasee wawe wenye kiasi, wastaifu, wenye busara, wasima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wasee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingisiaji. Maanake hii mambo ya kusingizia ni neema tu itakusaidia. Ukianza kulazimisha mtu, ukimwambia ukisingizia unaenda jehanamu, na kuwa umemtungia sheria. Alafu hapa inasema hivi, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Mtu akikwambia usitumie mvinyo nyingi, maanake ukunywe kwa kiasi, yani usikunywe nyingi.
Ni kama anakuruhusu ukunywe, usikunywe mingi.
Lakini uwe na kiasi, maanake neema itakusaidia kukulimit. Ndio maana ukiendelea na hii topic, so amekuja ndiye akasema kwamba neema hutusaidia kushinda kila aina ya ubaya. Sasa anasema wawe wasitumie mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Hivyo hivyo imeenda ndio ikakuja ikafika hapo. Watu ukisoma kwa muktadha tunapata ni mambo gani anamaanisha neema inatusaidia kuacha kila aina ubaya. Amekuja pia akazungumza hapa namba 9, watumwa na wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Namba 10, wasiwe waibaji. Waibaji na pia ni kuiba. Wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu mwema, uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maanake mwandishi hajatoa sheria kwamba ukiiba sasa waenda jehanamu, lakini anasema wasiwe waibaji. Alafu anakuja anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Barikiwa sana. Tumepata sana muktadha kuu kwa kifupi. Haleluya. So tumeshapata ni kitu gani anachozungumzia, ambacho tulikuwa tumesema kwamba hata mtu akikwambia uache ulevi
Ati utaenda jehanamu ama unapoteza wokovu.
eti utaenda jehanamu ama unapoteza wokovu, hakusaidii. Maana ni sheria, ni kana kwamba ni sheria nakuwekea. Huwezi wacha kwa akili zako. Haleluya. Unaona, kwa mfano tunapoambiwa kitu, tunapofundishwa neema hii, lazima tuipokee na tuikubali. Ni muhimu sana. Warumi, hebu tusomee Warumi. Sijui. Maana Warumi 10:9. Believing in our hearts matters a lot. Believing in our hearts matters a lot.
Unajua kwa mfano saa hizi tunapozungumza hii mambo, kuna mtu hata amini, hata hana hizo kitu, hata ndani ya moyo wake hata hizo mambo unazungumza hana. Yaani hata anaposikia kwamba ukiwa wokovu wa Kristo hakuna hukumu, hana hizo. Hata hajui unazungumza nini. So believing in our hearts matters a lot. Kuamini katika mioyo yetu ni muhimu sana, ama inahitajika sana, inapendeza sana. Believing in our hearts matters a lot. Warumi, ili tuone Warumi 10:9 hivi.
Warumi 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kukiri tu kama hujaamini akusaidia. Sasa kuna mtu anasema mimi niko na uzima, halafu within no time anaanza kutafakari sasa naweza kukufa kama sijaendesha. So unajua mtu anakiri uzima lakini anakiri tena mauti. Sasa anaaminia mauti. Wacha nikwambie kitu. Unaona wakati unaomba usiweke mipaka kwamba Mungu naomba nisikufe kama sijaendesha. Alafu Mungu ni mwaminifu, atakupa ile gari. Na akikupa saa hii, si ulisema kabla hujaendesha. Sasa wakati ambapo unaipata papu unaendesha unakufa. Kwani si umesema? Mbona unasema nisikufe kabla sijaendesha gari? Sasa amekupa ile gari pap, alafu ukaendesha na akaona kwamba umeendesha na akathibitisha na akakujazia kile ulisema. Alafu unapo sasa kuna vitu vingine lakini naye anatusaidia, maana anasema hatujui kuomba, hatujui jinsi ya kuomba by the way, because ama useme Mungu na mimi naomba kwamba nisikufe kama sijajenga nyumba yangu ya kifahari, nyumba nzuri watu waione. Watu wataiona kweli utaijenga. Uijenge hata uende utailala. Si ulisema tu unataka kujenga. Na kuna vitu vingine tofauti unasema, yaani kuna mambo unaweza kuzungumza. Mimi Mungu naomba kwamba nisikufe kama sijajenga nyumba yangu ya kifahari watu waone. Unajua hata hutaki kuwa nayo, unataka watu waone. Ukweli utaijenga watu waione na hata utaingia. Yes.
Ni kweli kabisa. Kuna mtu anaitwa sijui ni Simeoni ama nani aliyeambiwa mpaka atakapoona wokovu, Mwokozi ambaye ameleta wokovu kwa wanadamu, atakapomwona hivi ndio, yaani hataonja mauti mpaka atakapoona Mwokozi. Na kweli alipobeba Yesu mikononi mwake alitamka hivyo kwamba sasa, maanake nimeona ahadi niliyoahidiwa sone saenda. Na haya maombi pia nimeshaiomba nikaona si mzuri. Kuna siku moja nilisema nikiomba kwamba Mungu asiruhusu mamangu afe kama hajawahi kanyaka hapa. So ile siku alikanyaka nilijiuliza maswali sana. Sasa amekanyaka, so what next? So niliona si maombi mazuri bwana. Wakati nimekula neema ndio nikaona mama anastahili kuishi bwana.
Lakini nashukuru maana tulikuwa tunayaomba. So ende cancel. Kama ulisema kwamba wakati utaendesha ukufe, sema wewe omba tu kuendesha jamani. Ni maisha yako, ni haki yako ya kuendesha. Si kwamba tuendeshe ukufe. Mwingine anasema lakini sawa tu, maana unajua mtoto huwa unamuelewa. Lakini sasa kwa mfano kama wakati huu unafaa sasa uelewe kitu kama hicho. Lakini kwa mwingine ama sisi ambao tulikuwa hivyo, unajua imempendeza Mungu, maana kuna mtu anasemanga tunaombanga hivyo by the way. Sema mimi sitakawahi kufa. Ama Mungu naomba nisife kabla sijaendesha. Ukweli utaendesha. Yeye ni mwaminifu, utaendesha. Alafu unasikia kwamba mimi hata sitaki kununua gari juu mtu ananunua gari anakufa. Si ati ananunua gari anakufa, ni maombi yake ilikuwa hivyo ama ni ahadi yake. Maana si ni ahadi ameweka. Na Mungu ni mwaminifu, lazima atimize ahadi ya mtu.
Mwingine anaomba kwamba Mungu unisaidie nisije nikakufa mpaka ile siku nitaona wajukuu wangu.
Hebu niambie kwa mfano, mchungaji ni very young. Alafu sasa alikuwa amesema kitu kama hicho wakati nitaona wajukuu wangu. Si akona sasa imagine ati akona less than that, less than 40. Unakufa very young. Ukisema kwamba kwanza sasa hivi vile chakula tunakula unaweza kuita mtu. Unakuwa mjukuu ukiwa na 30 years. Unaweza kuwa na mjukuu na 30 years. Alafu sasa wakati unapata yule mjukuu unakufa.
Lakini Mungu anatusaidia maana sasa tunajua ni neema imefunuliwa. Anasema neema imefunuliwa inayotusaidia hata kujua mambo. Maana kwa wakati ambapo tunaenda kuomba hatutakuwa tunajiwekea limit ya kwamba kuna mtu mwingine anaweza kaa bila kupata mtoto. Maybe amekaa kwa ndoa miaka 2, 3, sasa anaona kana anaweza fukuzwa. Akasema Mungu, hata kama ni kunichukua, usinichukue kama sijazaa. Wakati anazaa tu pap, Mungu anatimiza ahadi yako. Unakufa. Very young.
Hiyo maneno inaleta shida. Hata sisi tunaomba, tunasema siku moja napata kazi. Alafu unaenda pahali siku moja, kesho unafutwa.
Very good. Hawe, yaani sema mimi naomba Mungu ni siku moja nipate kazi. Siku moja tu nipate kazi. Kweli kabisa unaenda kama niko site unaenda unapata kazi siku unaipata hiyo tu kazi. Siku hiyo moja tu na inaisha. Alafu kesho yako naambiwa hatutaki watu wengi. Maana si ni yani. Hiyo imeingia. Sasa siku moja tu. Mimi naomba Mungu tu siku moja tu, kazi ya siku moja tu. Siku moja tu nikuje nipate kazi siku moja. Alafu unaenda kesho yako unakuta unaambiwa foreman anasema kwamba unfortunately hatutaki watu wengi. Leo hatukuwa tunataka watu wengi, kazi ni ndogo, wewe kuja siku nyingine. Lakini Mungu Yesu ni mwaminifu, maana tunazidi kujifundisha. Ade
Ama unasema hata nikipata tu mara moja kwa wiki.
na utakuwa ukipata mara moja kwa wiki. So Mungu atusaidie. Saidi tu. Tuna limit bana. Tuweka limits kwa Mungu. Limits kwa Mungu. Eti lakini hiyo ile nayo imebamba sana. Hata imeingia vizuri. In fact na tunakuta watu hata leo hii kuna watu bado wanakaa hiyo maisha maana ya limitations ambazo alijiwekea. Sasa siku moja nakumbuka hata kama kuna wakati nilikuwa nasema I think hata tulikuwa na Mboni. Si ni last before you star asaliwe. Kuna wakati tulikuwa na Mboni tulikuwa tunasema tunaongea na Mboni alafu Mboni ananiambia naomba tu siku moja utapata kazi. Katika hiyo tu kuongea tunasema hata tukiwa na ile tulikuwa tunazunguka sasa tukianza kusema siku moja tunaomba tupate kazi at least mambo hii. Sasa unajua siku moja ukipata kazi jamani, sitaanza tu kula. Tusidi tumejua. Sasa tusiwekee Mungu wetu limitations, yani tukue na inaitwa aje? Limitations inaitwa aje? Na mipaka, tusiweke mipaka kwa Mungu wetu. Ya kwamba eti nikifanya hivi nikuwe hivi. Eti nikikata, usiweke limitations. Kuna mtu mwingine anaweza kusema maana mtu amekufa kwa muyang, kwa mfano, na sasa anaona sawa watu wadogo wanakufa kufa wakiwa na miezi na miaka mingi 5, 10, alafu sasa ni kijana mdogo mdogo kama maybe kama rika ya kina Matthew na Nancy hivi, anaanza kusema Mungu mimi nakataa hii. Nasema kwa jina la Yesu, mimi Mungu nisikie, sikia ombi langu. Mimi nisikufe kama sijaoleka, sitaki kufa nikiwa mdogo. Si alafu ama sijaoleka ama sijaoa, tunaona watu wamekufa kufa. Alafu ile siku utaoleka ama wewe unakufa, maana si amethibitisha kwamba haujakufa kama hujaoleka. Si umeoa na ukaoleka. So hizo ni mipaka tunawekea Mungu wetu. Tumsifu Yesu.
Hata tunaweza sema si Mungu timiza, ni maneno yako tu yenyewe yanatimia. Yale maneno tu umeumba, sio yatatimia kwa maisha yako. Ya, ni wewe mwenyewe unakuwa umeachilia maneno na yatatimia tu.
Ama kwa jingine unajiwekea wewe mwenyewe limit. Wewe mwenyewe unajiwekea vikwazo. Yaani imagine, hebu niambie wewe unakuwa adui wa maisha yako, adui wa maisha yako. Yaani badala ya uenjoy na hiyo kagari kako umeendesha, ulisema ukufe hutaki kukaona. Yaani ni kama hata hauko unataka kukaenjoy. Sasa maana umekapata si nikufe. Tumsifu Yesu. Sasa ndio ilitokea wapi hata tukisema hivyo, hata sijui ilitokea wapi, lakini Mungu alikuwa na sababu. Tulikuwa tumesema believing in our hearts matters a lot. Tukasema Warumi hiyo.
Maana kuna watu ambao wanamkiri Kristo lakini hawamwamini. Kuna watu ambao wanakiri wokovu lakini hawaamini kama wako na huo wokovu. Kuna watu wanakiri Roho Mtakatifu ako ndani lakini hawaamini. Tumsifu Yesu. Kuna watu wanakiri kwamba mimi niko na Roho Mtakatifu lakini haamini kama huyo Roho Mtakatifu ako ndani yake. Kuna mtu anajua kwamba Roho Mtakatifu, anakiri Roho Mtakatifu anakaa, ama mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini haamini kama anakaa, lakini yeye anakiri. Tumsifu Yesu. So kuna vitu ambazo kuamini ndani ya mioyo yetu ni muhimu sana. Na ukitoka hapa leo anza kuamini, kufanya hivyo. Mambo ya kuenda kaburini. By the way, unaona mahali ambapo tumefika, usifikirie mambo ya kaburi. Hata usiwaze mambo ya kaburi. Eti kuna siku nitaenda kaburini. Na mtu anasemanga sijui wakati wangu utakapofika kuhama dunia. Sasa kuna part nyingine anasemanga kaburini nilalapo pale, sina hata rafiki, sina baba, sina baba wala mama pale, ila wewe Mwokozi. Yaani unafikiria kulala kaburini siku moja tu, eti kaburini ulalapo. Really? Ni kaburi mahali ambapo tumefikia, wewe unawaza kulala kaburini? Yes.
Naweza nikasapoti hivi, mwamini maisha yake yako katika roho. Mwamini ni wa rohoni. Afadhali tuseme mambo ya uzima peke yake. Hata ukienda mtu amekufa ukaambiwa enda uzike, wewe tangaza tu uzima. Wacha kuchangia ati kufa lazima uende kwa mchanga, ni hiyo hiyo, achana nayo. Wewe tamka tu uzima, maana maisha yako ni ya rohoni. Wewe ishi tu rohoni ukae, maana watu wa rohoni hawajui mauti ni nini, wanaishi rohoni. Tamka vile ulivyo, vile unafia, yani tamka tu vile ambavyo wewe ni mtakatifu, mauti yameshindwa kwako. Usianze kusema siku moja nitakufa tu. Hiyo si ya mwamini. Wewe tamka tu, mimi ni mtu naishi katika roho na ninaishi katika uzima wa milele. Inasaidia sana.
Usianze kusema siku moja nitalala. Ni kulala tu nitalala. Ulale wapi? Ama uchangie watu ukiwaambia kwamba kukufa huku tunakufa, mtu lazima tu akufe katika mwili alale. Lakini sasa amelala, maana sio anasema ati kuna vitu zingine hufai hata kutamkia watu. Another point, eternal life comes with beliefs. Ama through faith. Eternal lives. Eternal lives comes with beliefs or come through faith. Comes through faith. Eternal life. Uzima wa milele uja kwa kuamini ama uja kwa imani. Whichever. Another point. Tukisomea si John 3:36. Eternal life comes with the beliefs or with ama through faith. Eternal life comes through faith or uzima wa milele uja kwa imani ama uja kwa kuamini. John 3:16, aya 36, sorry.
Yohana, Injili ya Yohana 3:36 inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia.
Na sita. Kuna kitu hapa. Bali ghadhabu ya Mungu. Somebody help us. Nasema whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. Ghadhabu ya Mungu iko juu yake.
Nikijaribu kuelezea, nasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hiyo nikijaribu ama tukisoma tu hapo kile kenye tunaona, maana mwamini anakuwa ako na Mungu. Kwa hiyo ile yani yeye kukuwa na Mungu Anaita ako na uzima wa milele. Alafu yule asiyeamini hana Mungu. Kwa hiyo kule kutokuwa pamoja na Mungu ameita ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo si kwamba Mungu ana ghadhabu, lakini kwa sababu hana Mungu, yani amehusisha Mungu kwa ghadhabu kwa sababu ule mtu hana Mungu. Kwa hiyo kwa sababu amemkataa Mungu, ako katika, si kwamba Mungu ako na hasira naye, lakini ile hali ambayo yuko ni hana uzima, yani ako kwa ghadhabu. Ghadhabu yani ni matokeo ya yeye kutokuwa pamoja na Mungu.
Amina. Naamini iko sawa. Kwa njia nyingine tusione kana kwamba Mungu anamchukia yule mtu. Ana chuki na yule mtu. Unaona yule ambaye hajaamini. Maana nimesema eternal life come through faith. Sasa mwenye ambaye bado hana imani na unajua wengine wanasema kwamba eti asira, eti ghadhabu ya Mungu, eti sijui huyo mtu anaweza kufa, anaweza kugongwa na gari, anaweza sijui kufanyika. Kwani wale hawaamini wanagongwa na gari? Utakuta hata mwenye anaamini anagongwa na gari. So Mungu hawezi kuwa na si katika hiyo hali. I think tumeexplainiwa vizuri. Hallelujah. So si kwamba eti Mungu ana chuki na yeye, hataki kumuona, eti anamchukia, eti maana ghadhabu yake, wrath of him iko juu yake. I hope umewekwa sawa. Hallelujah. So nikasema kwamba eternal life come through faith or comes with beliefs. Uzima wa milele uja kwa imani. So namaanisha nini? Unapoamini na unapoamini ndani ya moyo wako na ukubaliana hiyo kitu kwamba una uzima, itakuwa hivyo. Jamani, kubaliana neno. Kubaliana neno. Usiweze kusema sasa ni kama kwa mfano sasa hizi nikwambie sita yangu wewe ni mbarikiwa sana. Sasa mimi mtumishi unasema nimebarikiwa na hata nimelala njaa. Unasema nini sasa? Sio unakataana ile neno. Kubali neno, tukubali neno, tukubali neno la Mungu vile linavyosema juu ya maisha yetu. Hallelujah. Tukilikubali ndio ita manifest into our lives. Ita manifest katika maisha yetu. Lakini tusipoikubali haita manifest. So tunapozungumza mambo ya uzima, alafu unaweza kusema sasa huyu anasema tutaishi milele. Watu hata walikuwa hata mababa wa imani walikufa. Sasa sembuse sisi. Kusema sasa huyu ni kama amepotoka kidogo, lakini wacha sitamwambia saa hii, wacha nimnyamazie. Nione mahali anaenda. Nione kama hatakufa. Ndio wewe utakufa, si yeye. Sasa anaweza sema aje hatakufa? Si hata baba wa imani alikufa. Kwani ako na imani kuliko baba wetu wa imani Ibrahimu aliyekufa? Ama nani alikuwa baba wa imani? Ni yeye.
Hao waliamini katika ahadi, kwa kitu ambacho walikuwa wanangojea kitakuja kutokea na hawajui hata ni lini. Lakini sisi hatuamini katika ahadi, tumeipokea ahadi ndani yetu. Sasa tunao uzima ndani yetu. Hao hawakuwa na uzima ndani yao.
So walikuwa na ahadi. Wewe hauna ahadi kwamba utakuwa uko na ahadi ya uzima. Simple. By the way, acha nikwambie kitu. Kama si kuishi milele, ni kuishi milele. Si kama unaelewa. There is no option. Na if there is option, tunaishi milele. Hakuna option nini? Hakuna alternative. Na kama kuna alternative ni kuishi. Hiyo inaingia. Nasema tunaishi milele. Na hakuna alternative ya kuishi. Na kama kuna alternative ni kuishi
Na tunaweza tukasema tunaishi milele ndani ya Kristo.
ndani ya Kristo. So hakuna alternative. Tunaishi milele ndani ya Kristo na hakuna alternative. Na kama kuna alternative ni kuishi milele ndani ya Kristo. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa nakumbuka kwamba tulikuwa shule tulikuwa tunasema kwamba sisi tunaenda kupita mtihani na hakuna option, na kama kuna option ni kupita. Tumesema aje?
Umepita tia.
Tulikuwa tunasema in fact, maana shule ambayo tulisoma watu walikuwa wanaanguka sana. Sasa sisi Walikuwa wamefanya miaka karibu 5. Sasa hiyo mwaka wa kwetu wa 6 kwa hiyo shule, sasa tulikuwa tumeweka target yetu ya mean grade form 4 6.3. Sasa watu wanatushangaa. Tukamwambia sasa nyinyi hao wamepita walikuwa na 3.4. Mnawezaje ndapo hii kitu? Tukamwambia sikiza. Sisi hatuna option. Sisi ni kupita. Na kama kuna option ni kupita. Tafakari hiyo. Kama hujaielewa baadaye tutapatana nikueleze inamaanisha nini. Lakini nasema kwamba kama kuna option ya kuishi ndani ya Kristo milele, kama kunayo option ni kuishi ndani ya Kristo milele. Tumsifu Yesu.
Amina.
Iko hivyo sasa. Hizo point unaposiangalia vizuri, hakuna mtu anaweza kuhubiria eti akuhubiria judgment, akuhubiria sio mauti ndani yako, eti sio nini, eti wokovu unaenda kuondoka. Elewa wokovu wa Yesu huyu ambayo tumezungumzia ama tunazungumzia wokovu wa Yesu ni tofauti na kile ambacho nakuhubiria. Swali, how is salvation achieved? Ni swali tu. How is salvation achieved? Wokovu hupatikana kivipi? Njia gani wokovu hupatikana? As we are going to summarize, tunauliza swali moja ama mbili. How is salvation achieved? Wokovu unapatikana aje? John 3:16. Wokovu unapatikana aje? Ama ulikuwa unataka kusema kitu mchungaji?
John 3. Hiyo hiyo tu.
Oh. Wokovu unapatikanaje? Sasa hiyo ni swali. Maana wakati mwingine mtu anajiuliza ama mtu anakuja anakuuliza, sasa mimi sijaokoka, nawezaje pata wokovu? Nawezaje pata wokovu? Usianze kumwambia eti sijui lazima ukawekwe kwa maji nini. Yesu kuna vile alikuwa anazungumza alipozungumza na Nikodemo mahali pale John 3, John 3 I think. Ilikuwa chapter 3 ama ni chapter 5? I think it's chapter 5. Kuna vile anaongea na Yesu. So utapata vizuri. Na hata kuna vile ambavyo anamaanisha akisema kuzaliwa kwa maji na nini. So mtu anaweza kuuliza ni njia gani naweza ana kwa vipi, kwa namna gani naweza pata wokovu? John 3:16 tuende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hiyo ndio jinsi ya kupokea wokovu. Unataka kuongeza? Tunajaribu kuongezea tu. Maana ni swali tatanishi wakati mwingine kama you are not very keen. Maana mtu anakuambia sasa unamezungumza mambo ya wokovu na pesa na in which way I can achieve this salvation you are talking about? Ni njia gani naweza kupokea wokovu huu? Na mwingine anampeleka anamwambia, oh, je, Nikodemo akaambiwa ni maji lazima sasa ukapeleka sijui nini, oh nini. Sema Matthew kitu.
Nilikuwa nataka kusoma mahali kuna wakati nadhani Paulo na Sila walikuwa wameshikwa. So kuna askari aliuliza hilo swali, akauliza nifanyeje ili nipate kuokoka. Sasa wameuliza hiyo swali ndio nilikuwa najaribu kuikumbuka. So after kuuliza, Paulo na Sila walimpatia jibu. Sasa hilo jibu ndo nilikuwa najaribu kuliangalia, sijui kabisa liko wapi. Acha niangalie, nikipata nitalisoma.
Tukungoja ama utaendelea tu?
Muendelee tu, endelee tu.
Alafu unaweza ongezea maandiko ingine, Acts 4:12. Tusomee Acts 4:12. Kwa hiyo tu maandiko, kwa hiyo in which how is salvation achieved 4:12 Acts. Matendo ya Mitume 4:12. Nasema nini? Sasa hao ni watu, hao watu bado tu walikuwa wanazungumzia mambo ya wokovu. Mitume, Matendo ya Mitume 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12 nasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwa.
Umesikia akasema hapana wokovu kwa mwingine. Sasa au hakuna njia nyingine unaweza kupata wokovu, ni hiyo tu ya Kristo katika imani. Haleluya.
Soma hiyo hiyo Acts 16:30. Hiyo hiyo Acts. Kwa hiyo tu maandiko nataka naongezea tu maandiko ambayo ni kwa njia gani ama in which way somebody achieved the salvation.
Na yule mlinzi wa gereza akawaarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili wamfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani.
Hai, umesoma wapi? Acts 16:30
16:30.
mpaka 31.
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
So umesikia hiyo ni swali anauliza. I think hata ndio ile ulikuwa unatafuta.
Ndio hiyo.
Anauliza nifanye nini nipate kuokoka? Sasa hiyo ni swali. Hata unaweza kupata na swali kama hili. Maana ni maswali ambayo yanaulizwa kila mahali, kila wakati, especially kwa Nairobi. Akamjibu aje?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Hallelujah. Mwamini Bwana Yesu, hakuna njia nyingine. So in which way somebody achieve the salvation? Ama ni kwa njia gani mtu anaweza pokea wokovu? Ni kwa njia ya kuamini Kristo. Tumesoma hiyo maandiko, I think utaconfirm. Swali nyingine tukimalizia. What is the only way to get to heaven? What is the only way to get to heaven? What is the, wale kama kuna mtu anaandika na nirudie tena. What is the only way? What is the only way to get to heaven, I mean. What is the only way to get to heaven? What is the only way to get to heaven? Ni njia gani tu ya kwenda mbinguni? Ni njia gani tu ya kwenda mbinguni? Yohana 14
6.
kwa haraka 6.
Yohana 14:6 inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haleluya. So mtu asiweze kukwambia eti kwa kwenda kwa matendo, kwa kwenda mbinguni eti ni matendo mazuri, kuna kitabu ya kuandika matendo yako, si nini. The only way to heaven it is ni Kristo. Kristo ndio njia. Akamwambia mtu haji kwangu. Mimi ndio njia uzima na
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. So njia ni Kristo, uzima ni Kristo, kweli ni Kristo. So hauwezi enda mbinguni kama si kwa njia ya Kristo. Hakuna njia nyingine. There is no other way to heaven other than Christ. Hallelujah. That is the only way to heaven. That is the only way to get heaven. Hiyo ni swali ambazo zinaulizwa ulizwa. Maybe sioni kama kuna njia nyingine. Mtu asikudanganye. The only way to heaven through Christ. Amejibu vizuri. Mimi ndio njia. Njia yenye unatafuta ni mimi. Si anauliza hata Mafarisayo, mnapapasa papasa, sio mmechunguza chunguza maandiko mkifikiria kuna uzima. Mimi ndio uzima. Achana na maandiko, kupakua pakua maandiko hayana maana kwenu. Mimi kama unataka kujua zaidi, nijue mimi. Ukitaka kujua mambo yote katika Kristo, mjue Kristo. Msifu Yesu. So the only way to heaven ni ya Kristo. Hiyo Yohana 14:6 utasoma. Alafu hiyo how to achieve, how is salvation achieved tumepata. So ni maswali mengi, lakini acha tuangalie hayo tu mawili au mengine tutajibu baadaye. Kwa ajili ya muda. When you have time tutaangalia. So hii maswali yasikutatize sana. Mjibu kulingana na mujibu wa maandiko. Imezungumza tu vizuri. Njia hata kwanza anaitamka vizuri kabisa. Hata haendi kombo kombo utafuta ufunuo. Kwa sababu kuna vitu zote zingine hazitaki ufunuo. Anasikuja tu direct, mimi ndio njia. Sasa kwani hata mtu anjaokoka anataka ufunuo? Hiyo ina shida. So mulete kwa maandiko tu direct. Hata haitaki maandiko, it is self explanatory. Na kwamba mimi ndio njia. Mimi si mwingine. So ukitaka kuenda heaven, ukitaka kuenda mbinguni, ni nani? Ni Kristo. So fundisha mtu Kristo. Kama anataka njia ya kuenda mbinguni, muonyeshe Kristo, ndiye atampeleka mbinguni. Ni kwa njia gani? Anasema vizuri. Ukiamini, aaminie asipotee. Hata haitaki hata ufunuo. Anasema tu direct. Ukiamini, sasa mueleze tu. So ni mambo mengi katika wokovu wa Kristo. Tutaendelea tu bado, maybe na kama tutapata, ikimpendeza Kristo tutaangalia part 2.
Kuhusu wokovu wa Kristo. Maana lazima udhihirike ndani yetu na tuelewe wokovu wa Kristo. Na tukielewa wokovu wa Kristo, characteristics za wokovu wa Kristo, sifa za wokovu wa Kristo hatujaangalia. Tukijua sifa za wokovu wa Kristo, yaani uelewe kuna hizo sifa, there is no one atakuconfuse even at a single day. Tumsifu Yesu. So wokovu wa Kristo tumepata mahali ambapo tumefikia. So tumalizie hapo. Tusimame.